Acha ujinga we binti, umekwenda shule lakini akili zako umezifunika na wigi, hujielewi. Hivi unadhani mimi nimefanya hayo yote kwa ajili gani? Mi mwenyewe namtaka yule kaka. Kwa hiyo unanisaliti Bi Kachala? Ah, we mwenzangu wewe, mi mwenyewe nakitaka kile chuma, ubaya ubwela. Usinitolee macho hapa kama jongo maji, nadhani umenielewa. Kama we hapo ulimuona yule Sam cheupe ni sukari, mi mwenyewe vile vile nilimuona sukari. Ndio maana nikaamua nikulaghai nishinde hii kesi, ili mradi yule dogo apelekwe kwenye gereza ambalo mimi nafanya kazi, nikailambe vizuri ile asali. Nakwambia yule mtoto mi namtaka. Ni kweli leo nimeamini ule msemo unaosema kwamba ni bora umfadhili mbuzi utakunywa mchuzi, binadamu ana mauzi. Yaani mimi nimejitoa kimasomaso kudanganya, kumpoteza mfanyakazi mwenzangu tena kwa miaka 30 jela, halafu leo Bi Kachala unanikatili, unanikatili. Ndio maana mashavu nilikwambia toka mwanzo, akili ni nywele. We hapo za kwako umezifunika na wigi, zikaamua zitoroke kichwani zihamie kwenye kishundu. Hivi umeshindwa kunisoma kisaikolojia? Ina maana hata sura yangu ukuiona kwamba mimi ni mdanganyifu? Yaani mimi Bi Kachala, ugwagwadule na upwilu wangu wote huu ni kuachie yule Chope Mangala Sam handsome boy? Haiwezekani. Asante, asante sana Bi Kachala, nakwambia asante kwa unyabumbu huu ulionitendea. Na ungeonyesha sura hiyo hiyo ya kibujumbura toka mwanzo, haki ya dona shahidi mlenda, mimi nisingekusaidia. Lakini ulionyesha sura ya upole, japokuwa sura lako ni baya hilo kama juisi ya ukwaju iloganda, lakini ulionyesha sura ambayo inatia huruma. Nikaona tu ni bora nikusaidie, kwa vile na mimi nilikuwa namtaka yule kaka. Mashavu we, mimi sina cha kukwambia zaidi tu ya kukwambia pole pole kwa kupoteza muda wako kuhangaikia penzi la Bi Kachala mshangazi kwa kijana handsome boy Sam. Nikwambie tu kijana atakuwa sehemu salama, japo amefungwa miaka 30, lakini kwake zitakuwa kama siku tatu tu. Nitahakikisha ananenepa, anaishi vizuri na huba linanoga. Na mimi nikwambie tu, Samu ni mwanaume wetu sote. Kama wewe ulivyojitoa mhanga kwenda kumfungulia kesi ukashinda, ili mradi tu awe karibu yako, ndivyo na mimi nitafanya hivyo hivyo. Nitatumia mali na nguvu zangu nihakikishe Sam namrudisha kwenye upande wangu, atakuwa wangu tu. Mimi nakwambia Bi Kachala, hii vita mbichi. We labda ukapigane vita na bibi yako, ila sio mimi Bi Kachala. Chezea hangine hangu hagumu. Sasa nisikilize kwa makini, nikwambie, nikuahidi kitu kimoja. Kama utaweza kumrudisha Samu upande wako, mimi Bi Kachala na akili zangu timamu nitatembea kibundawazi kutoka pale gerezani hadi hapa hospitali. Utatembea kibundawazi? Kibundawazi ndio unatembeaje? Sijakuelewa hapo. Utanielewaje Mashavu wakati huna di mbili? Nikisema kutembea kibundawazi namaanisha kwamba kama utaweza kumrudisha Samu upande wako, na kuahidi nitatembea uchi wa mnyama kutoka pale gerezani ninakofanya kazi hadi hapa hospitali. Weka akiba ya maneno Bi Kachala, na kuasa, weka akiba ya maneno. Niweke akiba ya maneno? Niweke akiba ya maneno kwa sura gani uliokuwa nayo wewe? Umeweka mishavu tu hapo kama kalio la nyumbu. Bi Kachala, usinitukane ujue, tuheshimiane. Unataka kupigana na afande na kutukana 24 hours na huna cha kunifanya. Nilishakwambia kama utaweza kumchukua Samu akawa upande wako, ahadi hii ninakupa, nitatembea kibundawazi kutoka gerezani hadi hapa hospitali mchana kweupe pepepe. Sasa we nisikilize, unakumbuka kwamba nilikuwa na faili mbili? Faili ambayo ilikuwa na vipimo vya uongo na lingine lilikuwa ni faili ambayo ilikuwa na vipimo vya ukweli. Sasa hii kesi inaibuka upya. Nitaenda kujihukumu mwenyewe kwa kutoa ushahidi wa uongo. Niko tayari kupotea. Tunaanza upya, upwiru upwela. Bwana Shemtoi, nadhani hujitambui, akili zako zimeruka, wala huelewi unaongea na mtu gani. Ngoja nijitambulishe kidogo. Mie naitwa Athumani Kwicho, jina la kazi Afande Kwicho. Nimekuwa askari kwa miaka mingi sana, toka 2010. Sijawahi kukutana na kichwa kibovu kama cha kwako. Sasa leo nakwambiaje? Na kuonyesha matilio yangu ya depo. Shafi, utambulisho mzuri sana, japo umejaa vitisho, lakini mimi siogopi. Na mimi naomba nipate nafasi ya kujitambulisha. Mimi naitwa Shemtoi, aka unaweza ukaniita Chizi Machanjo. Umeona bwana? Mimi bwana ni daktari wa mifugo, lakini kila shaiti ninayokwenda siwezi kwenda mikono mitupu, lazima niende na bomba ya shindano. Hata hapa ninavyokwambia Nayo chanjo ya kuku.
Sasa unakuja na chanjo ya kuku huku, si tunafuga kuku, mpuzi nini?
Demu, it depend to the violence. Hata nyie hapo naweza nikawachapa chanjo nikawageuza broiler. Hivi unajua Afande Kwicho na wewe umekuwa bwabwa kupitiliza?
Ala, kwa nini?
Kwa sababu wewe ni mzembe kwenye sekta yako ya ukaguzi. Yaani haiwezekani unashindwa kumsachi huyu kiburuzi kinagaubaga kiasi kwamba anaingia na bomba la sindano magereza. Na hii ni kesi nikwambie. Bikachala akirudi hapa lazima akuamshie popo. Ala, lakini nakumbuka we bwana nilikusachi hadi katika meno, sikukukuta hata na silaha moja. Sasa nashangaa hilo bomba la sindano ulilificha wapi? Nililifyatika kwenye kishundu.
Mame, yani ndio maana kumbe haogopi kukalia kitu cha ncha kali.
Umenishinda tabia, umenishinda tabia Shemtoi, na kuomba utoke nje. Toka nje kabla sija kuonyesha matilio yangu ya depo. Kwani we mjomba una ushonji?
Usonji ndo kitu gani?
Si ugonjwa wa kurudia rudia mambo katika hali isiyokuwa ya kawaida. Naona unarudia rudia kwamba nitoke nje wakati nimekwambia mimi sitoki.
Shemtoi toka. Itoki. Kunyangisi.
Kwicho, vunja mlango.
Tutatiana hasara hapa.
We vunja, mimi nitalipa, kwani shingapi bwana?
Ushinshike kanga rubeta na umali.
Safi, fyodoga kabisa.
Niache, tulia.
Fyodoga kabisa, akome.
Wewe wataka kutuharibia kazi.
Shenzi time. Na ataenda kupata adhabu hiyo hajawahi kuipata.
Shua lini? Leo abeba dunia leo.
Ataenda kukalia jiwe la moto leo.
Haya, toka nje. Natoka sasa, usinishike hivyo.
Hakika ile rangi ndio ilikuwa inapoteza uzuri wako. Leo ndo nimegundua kwa nini ulikuwa unakataa kuitwa bibi kizee. Kumbe Bikachala ni mrembo tu, binti mdogo kabisa. Hongera sana, rangi imetoweka, nadhani utakuwa umepona, si ndio? Bila shaka daktari, mimi niko shwari, niko shwari kabisa. Na ndo mkome kuniita mimi bibi kizee. Bibi kizee mnanikokea moto. Mimi bado mrembo, na hata kama nimezeeka sawa, nimezeeka, lakini najua nimezeeka na utamu wangu. Naomba tu mniruhusu niondoke, kesho niwahi kazini. Sawa Bikachala, na pia niombe radhi kwa niaba ya wafanyakazi wote hapa hospitalini. Utusamehe kwa changamoto zote zilizotokea hapa. Nimewasamehe, msijali, na pia niwashukuru kwa kuniletea bakuli la asali gerezani. Sijakuelewa. Tumekuletea bakuli la asali gerezani? Wewe ni daktari mkuu lakini huna D2. Hutanielewa milele na milele. Ndio unielekeze Bikachala, mimi sijakuelewa. Sisi hatuuzi asali hapa. Na umetupa shukurani kwamba asante kwa kukuletea bakuli la asali gerezani. Kwa namna gani? Kwa namna hiyo hiyo ya kimankumanku. We elewa tu kwamba mmeniletea bakuli la asali gerezani. Ishia hapo hapo, mengine waachie wenye D2. Faili lake linaonyesha kwamba amembaka Bikachala. Ndio hivyo afande. Sasa kwa utamu gani? Hapo afande, mimi sasa ndo sielewi. Nimeambiwa tu nimfikishe hapa gerezani. We bwana mdogo, rangi ya mtume, sura ya wacha Mungu, lakini tabia za hamdala kiuno. Kwa nini umefanya tukio la namna hiyo? Hapana afande, hiyo kesi mimi nimesingiziwa. Ukishafika hapa bwana mdogo, hakuna cha kusingiziwa tena. Ushafika mahabusu. Tena wamekupangia selo 110. Selo ya makatili makilitimba kupitiliza. Wenda kuliwa kiboga weye. Pita mlango huu hapo wa nyuma. Utakutana na binti hivi, afande Mwantumu. Mwambie akuonyeshe selo 110. Amka fasta bwana mdogo. Usimpelekeshe, muache tu amke taratibu. Huyo mwali atachangamka tu siku si nyingi. Eti kambaka Bikachala, kwa utamu gani alokuwa nao? Michezo hii. Hapana, hii ni michezo. Samani afande, nimeambiwa unielekeze selo nambari 110. Sorry, mbona unanitolea macho au nimekosea? Nimeambiwa unielekeze selo namba 110. Hatuelewani au ni sehemu nyingine sio hapa? Ndio hapa we kaka, unadhani nitakujibu mapema kiasi hicho? Unanivuruga, unanichanganya. Nilivyokuona tu mwili mzima umenisisimka. Sauti yako inanivuruga kisaikolojia. Nisikilize wewe, siko tayari kukupangia hiyo selo 110. Twende chumbani kwangu.